Bwana, mimi napiga story na DULLAVANI. Naweza nikasema kwamba ni king wa comedian na sitaweza kukosea hivyo kwa sababu ana maajabu makubwa sana, amefanya vitu vingi sana. DULLAVANI, inakuwaje?
Poa poa.
Nikisema king wa comedian siwezi kukosea kabisa.
Yeah, huwezi kukosea, ni correct kabisa, yeah.
Utofauti wako wewe pengine na watu wengine ambao walioanza kabla yako ni nini?
Walioanza kabla yangu kivipi?
Inamaanisha kwamba utofauti wewe ulivyoingia katika industry, maana kuna watu ambao umekuta, kitu gani ambacho ukawa tofauti nao kabisa?
Mi nawaheshimu kama ma legend, nawaheshimu wote ambao nimewakuta kwenye industry kwa sababu naamini wao ndio wamefanya industry kufika hapa. Na of course mi ni king of new generation. Yaani hawa wote ambao wamenikuta mimi na wanaokuja, mimi ndo mfalme wao kutokana na mimi nimefanya vijana waamini kwenye kuchekesha kwa asilimia kubwa, tena especially character yangu ambayo mimi naicheza. Unajua hakuna kijana yoyote, comedian yoyote ambaye hatumii character kama ninayotumia mimi. At first watu walikuwa wanaogopa sana, nikiigiza kama mwanamke inakuwaje? Lakini leo tunaona hata kwenye ma stand up comedy hapa kuna watu wanafanya vitu kama wanaigiza kama wanawake, kwa hiyo hawana ile uoga. Kutokana na nini? Kutokana na DULLAVANI. Kwa hiyo I'm the king.
Kwa mara ya kwanza unavaa ukarakta wa kuigiza jinsia ya kike, comment nyingi sana zilikuwa upande gani, wa kusifia au zilikuwa za kuponda?
Mara ya kwanza zilikuwa kawaida, lakini baada ya kukua inaleta mafanikio zikawa comment za kuponda. Ya, kwa hiyo unaelewa kwamba kumbe ukianza kufanikiwa hata wale watu ambao walikuwa wanakusupport wanaona hey, hii kumbe kitu ipo serious, hii hela. Kwa ngoja tuponde ili huyu a drop. Kwa hiyo mie I understand, yeah.
Okay, mimi nataka uweze kuiweka wazi siku leo kwamba inasemekana lakini comedian wengi sana au kuna poa. Pengine leo nataka uweke wazi kwa nini inapelekea comedian wengi sana wako poa na wewe. Pengine labda mafanikio yako au nini hasa DULLAVANI anakuwa tofauti sana na comedian wengine.
Kwa sababu mimi nakuwa tofauti na watu ambao wako tofauti na mimi. Yaani brother, mimi siwezi kukubali kama wewe unikubali, you understand? Mimi kuna kaka zangu ambao nimewakuta kwenye comedy na waheshimu sana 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 na wanaliona hilo. Lakini labda hawa wapya wapya, naamini pia tu ni bado utoto. Of course, yani bado utoto. Unajua kufanya kitu kikakufanikisha ama kikakupa umaarufu haimaanishi kwamba ndio umekuwa sana kiakili. Lakini kukifanya kitu kwa ufasaha, kukua kiakili na kuwa na akili za kiutu uzima, hicho ni kitu kingine. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nina akili kubwa sana na hii sanaa. Yaani nina akili kubwa kubwa, na ndio maana unaona nafanikiwa kwa kiasi kikubwa mzee. Mimi nakwambia katika hii new generation, siongei kwa kujisifia, ila hakuna time moja anayenifikia mimi kwenye kitu chochote, iwe kazi, kipaji, kipato, malipo, deals, vitu navyomiliki, hakuna anayenifikia. Yeah.
Juzi kati bwana tulipata story moja hivi na katika chombo kimoja cha habari bwana, DULLAVANI ikasadikika kwamba umefumaniwa na mwanamke wako. Pengine leo tuweke wazi ilikuwaje kwanza?
Yeah, ilikuwa kweli girlfriend wangu kuna vitu alivikuta, tukagombana, lakini niliomba interview kwa mshikaji wangu ambaye anafanya kipindi cha mapenzi. Nikamwambia naomba tufanye interview ili girlfriend wangu hajisikie vizuri. Kwa hiyo ile ni kama mke wako amekukosea, unajua kwamba amekukosea, unarudi nyumbani na maua. Kwa hiyo ilikuwa ni kwenye kuomba tu msamaha. Yeah.
Kwa nini mahusiano yako hauwezi kuweka public? Kwa nini?
Kwa sababu sitaki watu wamsumbue mtu ambaye niko naye kwenye mahusiano. Kwa sababu hapa tu ambao rafiki zake tu wanaonifahamu, inakuwa ngumu kupata hata girlfriend kwa sababu maarufu, ana vitu vingi, ametembea na huyu, ametembea na huyu, ametembea na huyu. You understand? Kwa hiyo je, akijulikana atapata stress nyingi, atapata vitu vingi. Kwanza atasumbuliwa na watu kwenye macomment. Unawezaje kudate na DULLAVANI? Ataambiwa kama hizo, huyu jamaa yuko hivi na hivi na hivi, huyu jamaa kicheche, huyu jamaa hivi, huyu jamaa hivi, huyu jamaa. Kwa hiyo ndo maana naekaga private ili wasimsumbue. Yeah.
Bwana, nimefurahi sana kupiga time story na wewe DULLAVANI, lakini pia unaweza ukaambia wale wote ambao ni haters kitu gani ambacho unaweza kuwaambia pia?
Mimi nawapenda watu ambao wananichukia, na nyinyi ndo mnafanya mimi nizidi kuwa hapa, nizidi kutengeneza hela nyingi. Peace.